Niko hapa na mashabiki wa Simba kutoka Mafinga. Ukitazama hapa utawaona namna ambavyo wamejiandaa vizuri na tawi la Simba Mafinga. Hatukurupuki jamani, mambo vipi?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Regan Fredi, ni msemaji wa tawi la Simba Mafinga. Sisi kama wana Mafinga tumefanikiwa kufika salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumetoka Mafinga saa 12 jioni na tumeingia hapa saa 12 alfajiri. Sisi kama wana Simba Mafinga tumekuja kwa ajili ya kuisupport timu yetu kwa sababu tuna imani nayo, na tunachotaka kusema nafasi hii tunayoipata sio ya ndondokera. Tumeipambania, tumeipata. Wao wasubiri nafasi zijazo ambao hata EF atashiriki, Prison atashiriki, sijui nani atashiriki. Kwa hiyo ni jambo zuri. Tunachotaka kusema hii haiwahusu. Hii inahusu viongozi wale wa michezo duniani. Yaani duniani, kwa sababu ukiingia marais wote watakuwepo. Labda atakosekana ni mama kwa sababu ya majukumu mengine, na kuna mmoja anaweza akatamani aje ila anaweza akazuiliwa. Na hisi mnamfahamu rais, anaweza akatamani ila akaambiwa bwana usiende kule, ukienda tu tunakutumbua.
Rais anatokea wapi?
Rais sijui, ndio maana nikasema rais mmoja ambao ni mama hatakuja kwa sababu ya majukumu ya kitaifa. Ila kuna rais mwingine atatamani kuja ila anaweza akatazwa au mkataba wake haumruhusu kuja. Kwa hiyo sisi tunachosema, ingawa kuna wale wenzetu mida ya saa 12 ikifika watachagua wao waiangalie Simba au walale. Sasa tunashangaa kwa wale wenzetu wanaopenda vilevi vinini, kuna muda ukifika lazima watakaa kwenye sehemu zao zile. Sasa ukikaa zile sehemu lazima utaiangalia Simba. Ukiwa nyumbani ukibadilisha chaneli uangalie nyingine, mtoto wako atakwambia baba kuna mechi ya Simba. Hata mwambie sema Real atasema Simba. Kwa hiyo ni jambo la dunia. Rais wa FIFA, rais wa CAF, si rais wa TP Mazembe yupo ndani. Arsene Wenger, kuna mshabiki wa Arsenal hajawahi muona kocha yake Arsene Wenger kipindi hiko, leo anamuona huko ndani.
Anaitwa nani?
Simba hao. Simba hiyo.
Na wewe unakuwa mmoja wa watu ambao unakwenda kushuhudia haya mambo ya kutokea michuano hii kwa mara ya kwanza inaletwa Tanzania, Afrika na Tanzania ina host uzinduzi. Unajisikiaje kama shabiki wa Simba?
Kwa kweli, na ndio maana sikutaka kukosa hili jambo la leo. Najivunia. Najivunia sana kuwa muhusika kwanza. Yawezekana kwa mara ya kwanza uwanja wa Mkapa unavyozinduliwa sikuweza kuhudhuria, ila ninachoshukuru kwa mara ya pili kwa marekebisho na hudhuria, kwa sababu ukiangalia katika historia uwanja ulijengwa kwa ajili ya Simba na umekuja kufanyiwa makarabati kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi wana Simba tukisema uwanja wa kwetu, watu wanasemaje wa kwenu kivipi? Tunachangia, tumetoa mzigo, tumeonyesha hamasa yetu, uwanja ukajengwa. Sasa hivi tumetoa mzigo, uwanja umekarabatiwa. Kikubwa nafurahi Simba imeshafanya makubwa na endelea kufanya makubwa katika historia yangu, kwa sababu wanasema ukiwa mshabiki wa Simba ni bahati.
Unaamini mnakwenda kufurukuta mbele ya Ahly mara mbili? Mlipata matokeo walivyokuja Benjamin Mkapa, Kagere akifanya yake, lakini pia Miquissone akifanya yake.
Mimi nina imani na timu yangu. Nilitoka kusema tunawapiga tatu, tunaenda kwa tunapiga goli moja, biashara imeisha. Si lengo sio kushinda, lengo kuwatoa. Kwa sababu tukishinda kule, tukifungwa wao kutufunga mengi, kutakuwa mna umuhimu.
Kuwatoa?
Plani yetu moja ni kuwatoa Al Ahly. Timu kubwa hii tunaiheshimu, ila lazima tumtoe kwa sababu kukutana na timu kubwa na timu bora.
Sawa, ngoja tuzungumze na wengine hapa ambao umeambatana nao. Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo.
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa James Tumra aka Mr. Tumrawani. Mimi natokea Mafinga, nipo na wenzangu hawa. Tumekuja kushuhudia tukio kubwa. Hili ni tukio kubwa, ni tukio la Afrika kama sio dunia. Kama alivyotangulia mwenzangu kusema, ni tukio ambalo limebeba viongozi wakubwa wa soka. Ukiongelea rais wa FIFA yupo hapa, ukiongelea rais wa CAF yupo hapa. Kwa hiyo kwa maana kwamba hawa watu mpaka kufika hapa ina maana kuna tukio kubwa. Lakini kama hili tukio kubwa linaambatana na sapoti kubwa ya serikali. Tunaona ulinzi umeimarika, watu kila mtu unamuona na furaha. Tunachoshauri sasa kupitia nyinyi waandishi wa habari, tunawashauri waliopo majumbani wajongee, kwa sababu tukio hili ni tukio kubwa. Tunaamini nyinyi mtakapoposti na kutoa taarifa jinsi tukio lilivyo hapa, amani iliyotawala, basi watu watahudhuria. Lakini kikubwa ambacho sisi tunaamini, sisi Simba lengo letu kwa hawa Al Ahly, hawa hatuna deni nao.
Hamna deni nao?
Hatuna deni nao.
Hamwadai.
Yaani hawa watu wadai.
Mnataka Ni nini?
Tunachokitaka sisi ni kuiweka hii historia isimame, kwa maana kwamba haya ni mashindano mapya. Kama ni mashindano mapya, tunachotaka kukifanya ni kuandika historia kupitia hawa, lakini deni na hawa hatuna.
Historia gani mnaitaka nyie?
Sema historia tunazungumzia, unapozungumzia hili kombe ni kombe jipya sawa kwa bara la Afrika, lakini ni kombe ambalo lina thamani kubwa sana. Tukizungumzia, unaambiwa katika pesa ya maandalizi tu klabu zimepokea kiasi kisichopungua bilioni 5. Sasa hiyo ni maandalizi. Huko mbele nini kinafuata? Ina maana ambaye anaweza kuvuka nafasi hii, kiasi kitakachofuata ni kizuri zaidi, kitasaidia klabu kujiimarisha kwenye upande wa miundombinu kama viwanja na vitu vingine. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi tunachokitaka, kwa sababu ile hali hawa hatuna deni nao, ila tunachokitaka ni historia. Na ukiangalia mashabiki wa Simba, kila unayemuona hapa ni shabiki mwenye furaha, ni shabiki ambaye ana matumaini makubwa, kwa sababu ukishatuambia kwa Mkapa hatuna wasiwasi. Yaani Wasiwasi haupo.
Hamna wasiwasi. Kwa Mwarabu anapigika.
Dada, nasema hivi, Mwarabu hapa leo hatoki. Hatoki.
Mwarabu wa furukuti.
Hii rekodi baada ya mpira kuisha tutakutana. Hapa leo afanye nini? Hatoki.
Sawa, karibu kaka, nawe tukusikie kidogo maoni yako kuhusiana na mchezo leo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Mgao.
Ibrahim, tuambie unakwenda kuwa mchezo aina gani leo Simba dhidi ya Ahly? Si mara ya kwanza kukutana katika uwanja.
Nadhani mchezo hautakuwa mwepesi, lakini kwetu sisi Simba hatujauwekea ugumu wote kwenye huu mchezo kwa sababu hatuangalii historia. Sisi hawa Al Ahly tumeshawazoea. Wakifika hapo wanakula goli 3 wanarudi kwao. Nadhani wewe mwenyewe umeona wamekuja wamejikoki kweli kweli, wamebeba madumu ya maji, sijui wamebeba nini. Yaani hiyo ni dhahiri kwamba wanatuogopa. Yaani ni hofu kubwa. Yaani hao kwetu sisi tunawachukulia ni kama yani ni kama tunacheza na EF vile. Yeah.
Kwa nini kila mfano Ihefu Ihefu? Hata ukatoa mfano wa Ihefu jamani, kwa nini?
Unajua EF ni timu kubwa. EF ni timu kubwa sana. Ndio maana unaangalia wenzetu walivyoenda Mbalali kule zaidi ya mara mbili. Nadhani walichokipata ulikiona mwenyewe. Kwa hiyo sisi hawa tunawachukulia ni watu wa kawaida. Hapa tunawapiga goli 3, tukifika kwao tunawapiga goli 1, biashara imeisha. Na sisi hatuhitaji kwamba eti tushinde. Sisi tunachokihitaji sisi ni kuwatoa kwenye hii hatua. Sisi hatuhitaji tu ushindi, tunahitaji kuwatoa.
Simba kumtoa Ahly ni jambo ambalo linawezekana.
Linawezekana, na ndio tunachokihitaji sisi.
Huo ni wajibu.
Huo ni wajibu wetu.
Huo ni wajibu. Yaani kama alivyosema mwenzangu na mimi nishasema. Sisi lengo letu hawa sio kushinda, ni kuwatoa. Sisi tunataka tuende hatua inayofuata, tukakutane na wengine.
Kidogo wengine walioshindikana.
Yaani wengine walioshindikana. Maana sisi tunapigana pigana afu hiyo kukutana wababe. Tunamtoa huyu, alafu tukutane na huyu mbabe ambao atamtoa mwenzake.
Yaani tunachokihitaji ni kuwaadhibu Al Ahly watuogope. Unajua tukiwatoa kwenye hii michuano ndo kwa mara ya kwanza unaingia. Kwa mara ya kwanza unatolewa. Aisee, watajisikia vibaya sana. Watajisikia vibaya sana.
Sisi tushazoea kuwarudishia watu. Kuna timu iliwafunga Mbeya. Tukaenda sisi tukawapiga. Yaani sisi tunawarudishia watu. Kuna watu timu ishawashinda, miaka miwili ishawashinda. Sisi tukaenda kama nyumbani kule.
Niwashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana. Mafinga tuna jambo letu hapa leo.
Shukrani sana.
Asante sana.